Hey guys, leo napenda kuongea na wale watu wote wenye wapenzi wao wale. Ulishawahi kumuuliza mpenzi wako anakuamini kiasi gani? Au wewe alishakuuliza unamwamini kiasi gani? Na kama mna plani kwenda kufanya sex, je, huwa mnapima? Mnacheki afya? Mbali na kucheki afya, je, huwa mnatumia condom? Na katika kucheki afya, huwa mnacheki afya kila baada ya miezi mitatu? Kwa sababu unapokuwa na mchumba haimaanishi kwamba hakuchiti. Wachumba wanachiti na kila mpenzi ana ex wake. Yaani wewe kama una girlfriend wako na una boyfriend wako, boyfriend wako ana ex wake na girlfriend wako ana ex wake. Swali ni moja tu, mnapokuwa mnakutana, kwa sababu inatokea mnakutana. Wachache ambao waga hawakutani mpaka wanapokwenda kufunga ndoa, na wachache pia huwa wanakutana kabla ya kufunga ndoa. Na sasa nazungumzia wale wapenzi kwamba girlfriends na boyfriends, huwa mnacheki afya kabla ya kwenda katika tendo? Na je, kila baada ya miezi mingapi huwa mnacheki afya? Na je, huwa mnatumia condom? Nimeamua kuzungumza hili swala kwa sababu tumeona rate ya maambukizi bado ipo. Watu wanaambukizwa HIV, watu wanaambukizwa hepatitis. So disease hii ipo, lakini iko katika silent mode. Mpaka uipate ndio utasikia sauti zake zote. Cha kuwakumbusha tu wale ambao wanapuuza kutumia condom na wale wanaopuuza kucheki afya, tumieni condom. Kama ni mwanafunzi uko chuo, una safari ndefu ya karia yako, tumia condom. Na kama kweli umekuja mjini, uko sehemu yoyote, jiji lolote, mji wowote, unajua umefocus na maisha yako, jenga mazoea ya kucheki afya na mwenzio kabla ya kukutana, na pia jenga mazingira ya kutumia condom. Nimeamua kuyasema haya kwa sababu tumeona rate kubwa sana ya miaka 15 mpaka 30. Maambukizi ni mengi sana, na unakuja kugundua maambukizi mengi yanapatikana watu wasipotumia condom, na maambukizi mengi yanapatikana watu kwa kuto kucheki afya. Watu wanachukuana tu huko, wamekutana pub, is okay, wameshakula bata, wamelewa, pombe zipo kichwani, huwezi kukumbuka kuvaa condom.